Yes, bwana, mambo vipi? Bila shaka mko sawa sana bwana. Kama inavyokumbukwa kwamba usiku wa juzi ulikuwa ni usiku wa fainali za BSS msimu wa 16 mwaka huu 2026, msimu wa Bongo Star Search. So usiku wa juzi ndio usiku ambao walikuwa anapatikana mshindi wa Bongo Star Search ambaye alipewa zawadi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania, lakini si pesa tu, alipewa pia gari aina ya Mazda. Ni moja kati ya gari ambazo zina thamani kubwa sana mjini hapa. Sasa maoni yamekuwa mengi sana kulingana na ule ugawaji wa zawadi uliokuwepo, kwamba ugawaji haukuwa na haki, kwamba interval ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na kuendelea na wale watu wa bonus, namaanisha kama yule mchekeshaji ambaye alishiriki kama mshiriki pekee wa ucheshi kwenye yale mashindano ya BSS msimu wa 16. Sasa kabla hatujaendelea bwana, hapo usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kutoa maoni yako baada ya kumaliza video hii hapa. Gusa neno subscribe hapo, then huwezi kupitwa na chochote kile ambacho kinashushwa hapa Mega Media Tanzania. Okay, let's go. Sasa siku ya juzi au niseme usiku wa kuamkia jana, ugawaji wa zawadi huu uliendelea bwana, ambapo BSS msimu wa 16 mshindi nambari moja alikuwa ni mwanadada Praise Wisdom kutoka kule Uganda 256, lakini pia mshindi nambari mbili akawa Sofia kutoka Mbeya hapa hapa Bongo 255, lakini mshindi wa tatu akawa Samarelo kutoka hapa hapa Tanzania, na mshindi wa nne alikuwa Freya kutoka kule Kongo. Lakini hiyo story ya Freya sasa, Master J ni moja kati ya majaji ambao walikuwa wanasimamia swala zima la BSS even huu msimu wa 16 wa mwaka 2026, licha ya kwamba baadaye alikuja kukosoa na kusema kwamba kwa nini Flair awekwe, amini Freya anatamkwa hivi kwa sababu ni Mkongo, so pronunciation ya jina inakuwa ngumu kidogo, so kwa nini awekwe nambari 4 na asiwekwe nambari za juu, licha ya kwamba hakusema kwa nini asiwe mshindi, but all in all alicomplain kwamba kwa nini Freya amekuwa nambari 4 au ameshika nafasi ya 4 kwenye wale washindani wote ambao walikuwa wanashindana. So doubt ya zawadi, Watanzania wengi, wadau wengi na watu wengi sana wamedoubt kuhusu interval ya kiasi ambacho wamepewa. Sasa ukitaka kuzingatia, mshindi wa kwanza amepewa shilingi milioni 50 za Kitanzania, na si 50 milioni tu, lakini pia amepewa gari ya gharama sana, gari aina ya Mazda. So walitaka au walipendekeza angalau mshindi wa kwanza kama akipewa milioni 50 za Kitanzania, lakini pia akipewa na gari is not bad, lakini baada ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili pengine achukue hata milioni 40 au milioni 45, na mshindi wa tatu interval iende vile huku ikiwa inaendana. Sasa ni nafasi kubwa sana. Mshindi wa kwanza anapewa milioni 50 za Kitanzania, mshindi wa pili anapewa milioni 5 za Kitanzania. Ni kitu ambacho kinakuwa kama hakijengi usawa, kwani watu wamepambana kutoka nchini kwao, kutoka vijijini kwao, kutoka mikoani kwao mpaka kuja kufika mjini kwa ajili ya kupambania nafasi ya kwanza. Sasa mtu mpaka anafika pengine kwenye top 10, I mean, au top 5, inaona kwamba amepambana kwa kiasi cha juu sana. Ina maana anatakiwa apewe ile motisha, angalau moyo wa kuendelea kupambana zaidi, angalau hata mwakani aweze kurudi na kuamini kwamba nilipata chochote kitu. So wengi wamekuwa wakidoubt kwamba hiyo interval ya zawadi haijakaa sawa, kwamba ndio hivyo, wa kwanza kama akipewa milioni 50 au angepewa milioni 40 si mbaya, kama angejaribu kubalance kile kiwango ambacho anakitoa, lakini sio kwa interval kubwa ya pesa namna hiyo hapo, kutoka milioni 50 mpaka milioni 5 za Kitanzania. Kiuhalisia kusema kweli ni pesa nyingi sana, na ukitaka kuzingatia wamepishana kidogo, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, so inakuwa ni kama inakatisha tamaa kwa namna moja au nyingine, kwani mtu tayari ameshaikaribia nafasi ya kwanza, lakini kiwango ambacho anapewa mshindi wa kwanza na kiwango ambacho anapewa mshindi wa pili ni viwango ambavyo vinatofautiana sana. Sasa bwana, hayo yamekuwa ni maoni yao Watanzania, wadau na watu wengi sana ambao walishuhudia, waliona kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ya pale Mbezi Beach Jogoo. By the way, sasa kwa upande wako pia kupitia hili niambie maoni yako. Je, unadhani hii interval ya zawadi inapaswa ifanyiwe marekebisho? Hope majaji au wasimamizi wa BSS hata msimu ujao wanaweza kawa wanaona hili na wakalifanyia kazi. Watu wanapambana, wanatokwa jasho, wanaaga familia zao kwamba wanaenda kupambania kitu fulani, wanaenda kupambania vipaji vyao, wanakwenda kupambania pesa, lakini mwisho wa siku mtu anakuwa mshindi wa pili na anaondoka tu na milioni 5 za Kitanzania. That's not right, kwamba watu wanadai kwamba si haki ambacho inafanyika kwenye washiriki ambao wanashiriki Bongo Star Search. So all in all, tusiongee sana. Sasa nipatie maoni yako. Je, unadhani Hiki kiwango kinawafaa hawa washiriki au hakiwafai kwa namna moja au nyingine? Bwana, hii ni Mega Media Tanzania, as I told you, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kuweka maoni yako, tufollow, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kama Mega Media Tanzania.